Mambo vipi my people, asante kwa kuendelea kufuatilia channel yako namba moja ya burudani LilOmmy TV on YouTube. Najua umesha subscribe ndio maana unakuwa wa kwanza kupata habari zote za burudani zinapodrop. Leo nina mchongo kuhusiana na msanii na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava AY Ambwene Yessayah. Kwa mara nyingi sana AY katika interview zake, hata ukimuuliza amtaji mchumba wake au ana mahusiano na mtu fulani, mara nyingi wa AY hapendi kushare mahusiano yake kabisa, na mara nyingi pia AY huwa hapendi hata kupost au kushare picha za mtu ambaye yupo katika mahusiano naye, na sio kitu ambacho AY anafurahia sana kukifanya, na ni kama msimamo fulani tu hivi AY amekuwa akijiwekea katika maisha yake. Hata alipokuwa na msanii kutoka kule Nairobi Kenya, Amani, ilikuwa ni low key sana, ilikuwa ni chini chini sana. AY hakuwahi kusema kwamba ana mahusiano mpaka baadaye baadaye hivi ndo tukaja tukafahamu kwamba AY ana mahusiano na msanii Amani kutoka Nairobi Kenya. Sasa Disemba 27 mwaka 2016 ilikuwa ni birthday ya mpenzi wake huyo AY ambaye yeye anamuita mchumba wake na ni mke wake wa baadaye, yani wife to be. AY alipost picha ya mrembo huyo kwenye account yake ya Instagram kumtakia birthday na akasema kwamba happy birthday my wife to be, I love you so much, na unajua, akaweka vile vi emoji vya kopa kopa vile vya kuashiria mapenzi kama vitano hivi sita, alafu akaweka hashtag maisha day, hashtag nyingine ni kiboko yangu. Hiyo ilikuwa ni post ya kwanza. AY anaonekana kuwa chizi kwa mapenzi kwa mtoto huyu wa Kinyarwanda ambaye alifahamika kwa jina la Remi. Aliposti tena picha nyingine na kuandika hivi 2008 hadi 2016 a trip down memory lane, akaweka tena vi emoji vingi vingi hivi vya kopa, halafu akaweka hashtag mali ya zee, hashtag nyingine ilikuwa zee mapenzini leo. Amechizi kabisa kwa mtoto wa Kinyarwanda ambaye amefahamika kwa jina la Remi. Hakuishia hapo, AY aliendelea kuposti tena posti nyingine ya tatu, na kama unafuatilia vizuri akaunti ya Instagram ya AY ambayo ni AY Tanzania, mara nyingi AY kuna mwanamuziki mmoja hivi ambaye huwa anapenda sana kumposti anaitwa Shade. Kwa hiyo picha ya tatu ambayo AY aliiposti, alitafuta picha ya Shade pamoja na mrembo wake huyo, mchumba wake huyo Remi, akaziunga pamoja, alafu akaandika hivi, leo ni siku yake, acha ni celebrate. Akaweka vile vi emoji vile vya kopa kopa hivi vya mapenzi nini, alafu akaandika happy birthday my best friend wifey, zee mapenzini leo, maisha day. Hiyo ilikuwa ni posti nyingine ya tatu kwenye account ya Instagram ya AY ambayo ameweka ile hashtag maisha day. Unafahamu Shade ni mwanamuziki mkubwa, mwanamuziki ambaye AY anampenda sana na ni mwanamuziki ambaye huwa anamposti mara kwa mara kwenye account yake ya Instagram AY Tanzania. Kwa hivyo mrembo huyo, yani mchumba wake huyo Remi, AY anamfananisha na Shade. Kwa mara ya kwanza AY ameweza kuutangazia ulimwengu wa Instagram na dunia nzima kwamba tayari yupo na mchumba anaitwa Remi, mtoto fulani hivi wa Kinyarwanda, na yeye ndo wife to be kwa msanii huyu maarufu na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava AY Ambwene Yessayah. Lakini imepita kama miaka 8 hivi wapo katika mahusiano, kwa sababu aliandika 2008 hadi 2016. Ukipiga kwa hesabu za haraka haraka ni kama miaka 8 hivi imepita. Hakuwahi kumzungumzia, hakuwahi kufanya chochote. Kuna siku fulani hivi zamani aliwahi kumposti alafu hakusema chochote, lakini Disemba 27 AY aliweka wazi kwamba huyu ndio mchumba wake na ndiyo mke wake wa baadaye, wife to be. Kwa hiyo umeona kwamba sio kitu ambacho AY mara nyingi anapenda kushare mahusiano yake. Imepita miaka 8, mchizi amepiga kimya, ilikuwa ni low key, lakini Disemba 27 ndo katuweka wazi kwamba ana mchumba anaitwa Remi, ni mtoto fulani hivyo wa Kinyarwanda na ndo wife to be kwa msanii maarufu na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava AY Ambwene Yessayah. Asante sana kwa kusubscribe channel hii LilOmmy TV, the number one youth entertainment YouTube channel. Endelea kufuatilia info zote za kijanja na burudani. You already know I'll be back, huh?
The Playlist ni show kali ya weekend inayowashusha mastaa kibao kuchagua ngoma tano kali wanazozikubali. Ni kila Jumamosi saa 6 hadi saa 8 mchana kupitia frequency ya 101.5 TIMESFM na LilOmmy. Karibu kwenye show kubwa ya weekend. It's all about music.